Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua runinga ya KTN News na kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Na hivi leo mtazamaji, katika sehemu ya swala nyeti tunazungumzia haki za watu ambao wanaishi na ulemavu, na kwenye studio hii leo naye Susan Mochache ambaye ni katibu katika idara ya huduma za kijamii katika Wizara ya Leba, na vile vile naye Margaret Nguhi ambaye ni mkurugenzi wa mipango katika shirika la Humanity and Inclusion. Ni shirika ambalo linatetea haki za watu wanaoishi na ulemavu, shirika ambalo ni la kimataifa. Karibuni tena. Ulimsikia katibu akizungumzia jinsi ambavyo serikali imeweka mikakati na sera za kutosha kuhakikisha kwamba mtu ambaye anaishi na ulemavu humu nchini anaishi maisha yaliyo ya kawaida. Je, unakubaliana naye ama kwa mtazamo wako unaona kama serikali haijafanya vya kutosha, inaweza kufanya vizuri zaidi ya inavyofanya sasa?
Kwa upande wangu, kulingana na kazi ambayo tunafanya na state ambayo walemavu wako, naweza sema kuna mengi yanayoweza kufanywa na serikali ili ku encourage hawa watu walio na ulemavu kuweza kupata haki zao, kama haki za elimu, haki za afya.
Naam.
Tuna projects tofauti tofauti. Tuna project tunayo Kibera ambayo ni ya health, ya afya. Na katika hii project tunashughulikia sana wamama walio na ulemavu ambao wanaenda kujifungua na kupata watoto na jinsi watoto wanavyoshughulikiwa pamoja na watoto walio na ulemavu. Na changamoto ambazo tumekuwa nazo nyingi ni kwamba society yenyewe haikubali ya kwamba mama aliye na ulemavu anatakiwa kupata mimba. Kwa hivyo unakuta huyu mama aliye na ulemavu akipata mimba hataki kuonekana, kwa hivyo anajificha. Alafu unakuta our community health volunteers ambao wanaenda kushughulikia watu katika community pia wanaogopa kwenda kwa hawa wamama kwa sababu pia hawaoni kama wanakubaliwa kuwa na mimba. Alafu wanapoenda hospitali pia unakuta hawa wahudumu wa afya ni kama pia hawaoni kama huyu mama alitakiwa kupata ile mimba, ni kama alikuwa alinajisiwa ama alirepiwa ndio akapata mimba. Na kwa hivyo unakuta kumkubali kama mama mwingine yeyote aliyekuja ni ngumu. Kwa hivyo hizi changamoto zote tumeweza kufanya kazi pamoja na serikali, county, sub county ya Lang'ata na ya Ruaraka, na wafanyikazi huko tumeweza kuwa train na wameweza kuelewa. Kwa hivyo unakuta wana change attitude, lakini changamoto zingali ziko, kwa sababu huyu mama akikuja, akiingia ndani ya hospitali, unakuta vifaa vilivyoko hawezi akaweza kuzitumia.
Naam.
Kwa hivyo akiingia, hata tuseme ameingia labor ward, unakuta kile kifaa mahali ambapo wanaenda kuzalia kiko juu, na kwa hivyo hawezi akapanda. Na wakati mwingi tunapenda kublame the health worker, lakini health worker hawezi kumuinua ule mama mpaka kule juu. Kwa hivyo unakuta changamoto zingine si za health worker peke yake, ni za the infrastructure, vile building ilivyo, vile equipment ziko. Na kwa hivyo changamoto zinakuwa pande zote mbili, zinakuwa pande za ya huyu mama aliye na ulemavu na pia kunakuwa na changamoto ya the health worker ambaye anatakiwa kuwa akimsaidia. Kwa hivyo ninaona kwamba serikali iko na kibarua kikubwa kwa sababu especially in the health facilities naona kuna mengi ambayo yanatakiwa kufanywa. Alivyosema ni ukweli, kuna yale yanafanywa, lakini pia kuna mengi ambayo yanatakiwa kufanywa ili kuhakikisha ya kwamba huyu mama mwenye ulemavu anaweza kupata kushughulikiwa anapoenda, kwa sababu especially mambo ya wamama na uzalishaji, it's a key component in health, and many organizations, the government and everybody is focusing on health.
Naam.
However, we are forgetting about this woman with disability who cannot access the services that we already have.
Naam.
Ya, kwa hivyo tumeweza kufanya kazi nyingi sana upande wa Kibera na Korogocho, lakini mambo ni mengi ambayo serikali ingeweza kufanya ili kuweza kuwafikia.
Serikali iko hapa, imekaa na wewe hapa hapa. Bi Mochache, umemsikia akisema serikali haijafanya vya kutosha, especially upande wa sera. Kwa mfano, anapozungumzia mambo ya afya, ni sera zipi ambazo mmeweka ambazo kuhakikisha kwamba mama huyu ambaye ni mlemavu anapofika hospitalini Anapaswa kuhudumiwa katika njia iliyo spesheli.
Kwanza kabisa tukiangazia upande wa sera. Sera zetu zinahakikisha kwamba tunatambua haki ya mtu ambaye ana ulemavu katika maeneo tofauti tofauti. Kama ni maneno ya ujenzi, sera zinatambua kwamba ujenzi wowote ambao ni wa yaani nyumba ya umma lazima iwe na zile ramp ama ziwezeshe mtu ambaye ana ulemavu kuweza kuingia. Sera zetu pia zinatambua kwamba watu ambao wana ulemavu wana haki ya kupata watoto, hilo ni jambo ambalo wameleta, wana haki ya kuolewa, wana haki ya kuenda shule, wana haki ya kujihusisha na jambo lolote ambalo wangependa kama binadamu.
Naam.
Lakini wajua kwamba sera ni ya kuwezesha na kusaidia Wakenya kuelewa kwamba hayo ni mambo ambayo sisi kama Wakenya tunatambua kulingana na katiba zetu. Lakini unajua ile behavior change ama mawazo ya watu juu ya jambo hili bado hayabadilika katika sehemu zingine. Sababu bado utakuta kuna watu ambao kwa sababu ya mila zao hawatambui watu ambao wanaishi na ulemavu, hata saa ingine wanawatenga kutoka kwa nyumba, hata wanawaweka wanaishi kama wanyama hivi kando. Wengine hata wanafukuzwa. Kama ni mama amepata mtoto ambaye ana ulemavu, anaweza tafukuzwa kutoka kikao hicho. Lakini tumeona kwamba mipango ya serikali ambayo inawasaidia watu ambao wana ulemavu imeweza kutoa uoga huo na kuweza kuhakikisha kwamba mila hizo zingine tumeanza kuziwachilia. Kwa sababu sasa ukiangalia miradi ya kumsaidia mtu ambaye ana ulemavu mzito, tuseme kupata hela kila mwezi za kumwezesha kuishi maisha yake, unakuta kwamba familia ambayo ingeweza kumficha mtu yule sasa inamtoa. Kwa sababu miradi hii pia ni ya kuleta changamoto kati yetu kusema kwamba hawa ni Wakenya, tunawatambua na kuna vile ambavyo serikali inawasaidia. Na pia tunapoongea maneno ya afya na kusema kwamba kuna universal healthcare ama kila mtu anafaa kupata healthcare, hiyo pia inaangazia watu ambao wana ulemavu. Na hata kwa sasa shirika la NHIF linaanza kuandikisha wale watu ambao wako katika miradi ya serikali ya kuwasaidia, ukiangalia mmojawapo wakiwa watu ambao wana ulemavu. Kwa hivyo hii miradi yote na serikali kujitokeza kutetea haki za watu ambao wana ulemavu pia inasaidia sana kuweza kubadilisha vile ambavyo Wakenya wanahisi jambo hili.
Bi Susan, umezungumzia sera ambazo zimewekwa na ni sera nzuri, lakini watu wanazifuata, na iwapo hawazifuati, mfano tu watu ambao wanajenga majengo ambayo walemavu wanashindwa kuyatumia, imewekwa katika katiba, wanafaa kuwazingatia, lakini wasipowazingatia, je, kuna mtu ambaye adhibiwa kwa kukosa kufanya hivyo?
Ndio anaweza kuadhibiwa kwa sababu mtu kama huyu akistakiwa itapatikana kwamba ameenda kinyume na sheria ambazo zinahakikisha kwamba kila mtu haki za kila mtu zinatiwa mkazo. Kwa hivyo na sasa hivi kusema ukweli, ukienda katika majengo mengi hata ya kibinafsi utakuta kwamba kuna zile vitengo vile vimewekwa vya kuwezesha mtu ambaye ana ulemavu kuingia katika nyumba hiyo. Kama wanapoingia mahali pana stairs utakuta kuna ramp. Na kama pia nyumba hiyo inaenda juu sana utakuta ina lifts. Kwa hivyo mimi naona maono yangu na nikiangalia mijengo yote ambayo inajengwa sasa hivi yote inazingatia sheria hiyo.
Ni juzi tu wabunge walilalamika kwamba kuna mbunge ambaye alisema kwa miaka 4 hakuwahi fika kwa ofisi ya spika kwa sababu haikuwa imejengwa kulingana kumwezesha mtu ambaye ana ulemavu kutumia jengo hilo. Sasa mimi nafikiria iwapo wabunge ambao wanatengeneza sheria wenyewe wanaathirika, jamani, mashinani maisha yako vipi?
Nafikiri sana sana ukiangazia maneno ya mijengo hii sana sana iko katika tauni kubwa kubwa. Lakini na pia tutambue kwamba kila safari tunaenda mwendo kwa mwendo, pole pole ndio tuje tufikie malengo yetu. Kwa hivyo mimi ningesema kwamba tuko katika njia ambayo inafaa. Nafikiri kwamba tunapoendelea kujadiliana sekta tofauti tofauti za serikali kuangalia vile tunavyo saidia na kuangazia haki za watu ambao wana ulemavu, tutafika hapo. Lakini ukiangalia mahali ambapo tupo na tulipo sasa hivi kama nchi na ulinganishe na nchi zingine ambazo ziko yani developed countries, Kenya iko mbali sana. Na ukweli wa maneno ni kwamba Kama sasa umesema juu ya parliament, bunge. Hiyo ni nyumba ambayo ilijengwa miaka mingi iliyopita, lakini sasa hivi ukienda utakuta kwamba wamebadilisha na wamejaribu kuhakikisha kwamba kuna watu ambao wana ulemavu wanaweza kuingia. Na kwa sababu ya sera zetu sasa tuko na watu wa, I mean, members of parliament, bunge ambao wameteuliwa kusimamia ama kutetea haki za watu ambao wana ulemavu katika bunge. Kwa hivyo tuko na bunge wawili katika National Assembly, tuko na mabunge wawili katika Seneti. Na pia tuko na mama mmoja, mama Mheshimiwa ambaye alichaguliwa kutoka jamii ambayo haina yani ile iko na kimila ambayo haishughulikii ama inaangalia chini kwa juu ya maneno ya watu ambao wana ulemavu. Na mama huyo alichaguliwa na Wakenya akapewa kura na hako bunge kama mwakilishi wa sehemu hiyo.
Naam.
Na hiyo pia inakuonyesha kwamba tunasonga mbele, kwa sababu miaka iliyopita hungepata mlemavu mahali popote ambapo panafaa. Sasa tuko na watu ambao wana ulemavu bunge, tuko na watu ambao wana ulemavu katika judiciary, tuko nao hata katika serikalini, tuko na Principal Secretary Mukobe ambaye ni mama anayeishi na ulemavu na yeye ni katibu mkuu.
Naam.
Kwa hivyo hii yote inakuonyesha kwamba kuna changamoto nzuri ambazo zinaendelea nchini, na hata shirika za kibinafsi sasa zimeanza kuandika watu ambao wana ulemavu. Safaricom ikiwa ni kampani kubwa katika nchi yetu imeweka kitengo fulani pia, ikishikana na ikifuata mwelekeo wa serikali katika ajira ya watu ambao wana ulemavu. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha kwamba tunasonga mbele.
Tutakuja kwako Margaret uweze kutuambia, natumai una mapendekezo ambayo unaweza kuyapitisha kwa serikali ili waweze wale ambao wanatutazama na vile vile Bi Susan ambaye yuko hapa kuhusiana na mambo ambayo yanafaa kufanya. Unaridhika na sheria ambazo zipo ama kuna marekebisho ambayo yanafaa kufanywa kidogo ili kuweza kufanya maisha ya watu ambao wanaishi na ulemavu yawe mazuri kidogo? Lakini hayo ni baada ya mapumziko. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejee tuendelee na mjadala wetu ambapo tunazungumzia haki za watu ambao wanaishi na ulemavu humu nchini. Usiende mbali.
This is KTN News.
Harpic Mini gives you complete cleaning at one go.
Wow!
Harpic Mini, only 100 shillings, the real value.
The real value champion.
Just like you.
It's a 50.
This is KTN News.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kusalia papo hapo na kuchagua kutazama taarifa za Jukwaa la KTN hii leo. Kwenye jukwaa, katika sehemu ya swala nyeti, tunazungumzia haki za watu ambao wanaishi na ulemavu humo nchini. Na nitakuja kwako Margaret, tulikuwa tunazungumzia sheria ambazo zipo. Je, unaridhika na sheria hizi ama kwa upande wako kuna mambo ambayo yanafaa yarekebishwe kidogo kuwafaa watu ambao wanaishi na ulemavu? Na ni sheria zipi to be specific ambazo zinafaa kubadilishwa?
Zile sheria ambazo zipo nyingi zazo ni ziko sawa. What we lack is the implementation. No, katibu ametuelezea vizuri. We have many policies in this country which are very good. But the problem we have is the implementation because like we were talking about buildings. And we were saying our buildings, and there is a law that the buildings are supposed to be accessible.
Naam.
But I'll give you an example. We have a clinic in Korogocho that we've been working together with the Ruaraka sub-county. And this clinic is not very old. It's like 3 years old, I think so. It was built not long ago, but the clinic is not accessible. So we've been discussing with the health workers in that place. But the question is, we have a policy, but is the policy being followed? Because it's completely inaccessible for persons with disability. And we've been working together to try now and modify it to make it accessible while it has been built while a policy is in place. So actualizing the policies is one of the weaknesses I think we have, which is what I think we would work on. If we could work on the policies that we already have, as we improve them, I think the implementation is what is quite weak.
Naam.
Yeah.
Naam, katibu amesema hivyo na nakubaliana na yeye, pengine serikali ina nia nzuri lakini haifuatilii kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yamewekwa yanafuatwa. Mfano, kuna wazazi ambao wanaoficha watoto wao, hawawapeleki shuleni. Wazazi kama hao wengi wao wanahitaji tu kuhamasishwa. Je, kuna mipango ambayo imewekwa kuhamasisha huu mzazi, kumwelezea ili aweze kuelewa kwamba mtoto huyu aliye na ulemavu pengine si laana ama si kitu kibaya ambacho alikifanya, bali ni hali ambayo imempata mtoto huyu, na mtoto huyu ana uwezo wa kwenda shuleni asome na aweze hata kumsaidia yeye kimaisha?
Hakika kama mlivyotambua ama sisi tunavyotambua, hiyo ni jukumu kubwa kwa serikali peke yake. Jukumu ya kuwaelimisha wazazi ambao wana watoto wana ulemavu ni jukumu ya kila mtu. Viongozi tofauti tofauti, viongozi wa kidini, wanasiasa, tunafaa sote tu, na hata hao ambao wanafanya kazi mashirika ya kimataifa. Sisi sote tushikane pamoja tuweze kuwasaidia Wakenya kuelewa. Lakini ninajua kwamba katika swala la maneno ya kupeleka watoto shuleni, serikali iko katika kipaumbele kwa sababu kupitia machief na ma-assistant chiefs ambao wako mashinani na watu na maofisa tofauti tofauti wa serikali ambao wanahusika na maneno ya jamii, watu wanaelewa wanafaa kupeleka watoto shuleni. Na wakati ambapo kuna kesi ambayo utapata kwamba mzazi hajampeleka mtoto shuleni, kesi hiyo ikiangaziwa, serikali huchukua hatua na mtoto huyo kwanza anapelekwa shule, na mzazi mwenyewe pia anaitwa ajibu mashtaka kwa nini amefanya mtoto huyu asiende shule. Kwa hivyo hiyo changamoto hizo ziko kama maafisa ambao wanashughulikia watoto kila wakati huwa wanaitwa, wameitwa na jamii ambapo familia hizi ambapo mafamilia wamekataa kupeleka watoto shule na kuwaripoti, na ripoti hizo zikifika Huwa maafisa wanaenda pale na kuweza kushauriana na wazazi kuhakikisha mtoto ameenda shule, na wakati mwingine kama ni kukosa kuelewa kabisa, mzazi kama huyo anaelezwa kama mtoto huyo anaweza enda shuleni.
Naomba nikukatize
Kwa hivyo kwa jambo la ulemavu ni jambo ambalo sisi sote tunafaa kushikana pamoja kuweza kuwaelimisha watu kwamba watoto wanafaa kuenda shule, na kuna vifaa ambazo hata serikali inatoa kuwasaidia. Kama ni kwa sababu wakati mwingine mtoto haendi shule kwa sababu hawezi, ni mtoto mkubwa, mzazi hawezi kumbeba kumpeleka shule na angefaa kupewa kifaa cha kumfikisha wheelchair. Na jambo la kwanza kabisa, mzazi huyo lazima amtoe huyo mtoto ampeleke katika National Council for Persons with Disability, ambayo ni shirika la serikali linalohusika na shughuli za ulemavu. Mtoto huyo awe registered kama mtu ambaye anaishi na ulemavu. Na akishapata cheti kile, anaweza sasa kujiandikisha kusema kwamba angependa kupata usaidizi. Lakini pia niseme kwamba tunajaribu kufikia watu wengi tuwezavyo, kwa sababu serikali inatenga karibu shilingi milioni 400 kila mwaka kuweza kuwasaidia watu kupata hizo assistive devices, lakini bado hatufikii kila mtu. Lakini pole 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 kila mwaka tunaweza kuongezea viti na vitu vingine tofauti ambazo zina mtu wa ulemavu wangeweza kusaidika navyo.
Tuzungumzie masomo ya mtoto aliye na ulemavu wa kiakili, kwa sababu hapo ndo changamoto lipo sana, kwa sababu hawezi kusoma shule za kawaida. Shule hizi hazipatikani kwa wingi, unapata pengine kaunti moja kuna shule moja ama shule mbili. Mtoto huyu akiwa mashinani, mzazi akimpeleka shuleni, je, elimu hii ni ya bure? Kwa sababu masomo ya mtoto kuishi huko watahitaji alipe pesa hapa na pale, na unapata mzazi hajiwezi, ndio maana watoto wanabaki shule. Je, elimu hii ni ya bure? Unamaanisha mzazi akipeleka mtoto shule kila kitu kinagharamiwa?
Ndio, kulingana na sera za serikali, serikali inapeana elimu ya bure na hiyo haibagui. Elimu hiyo ya bure ni ya watoto ambao wanaenda shule za kawaida na mtoto ambaye anaishi na ulemavu. Na kwa sababu ya kutambua kwamba shule za watu ambao wana ulemavu sio nyingi na hazitoshi, na ndiyo ninakubali kwamba bado tuko na kazi ya kufungua, ya kutengeza shule nyingi nyingine. Serikali sasa iliweza kuanza ule mradi wa kuhakikisha kwamba watoto ambao wana ulemavu wanaweza kusoma na watoto ambao ama shule wanaweza enda shule ya kawaida. Mbeleni mtoto ambaye ana ulemavu hangeenda shule ya kawaida, haingewezekana. Lakini sasa unapoenda hata mashinani utakuta kwamba kuna madarasa ambayo sasa yanawekwa ya kuweza kuhakikisha kwamba mtoto ambaye ana ulemavu atolewe nyumbani aende shuleni. Lakini bado
Lakini wale wa ulemavu wa kiakili hawawezi kusoma na wenzao wale wa kawaida.
yenyewe wale ambao wana yani akili punguani wako na hizo unique challenges, na hao ndio ambao wanaenda katika hizi special schools. Na ni kweli hazitoshi, lakini mzazi anafaa kujua kwamba akijitokeza kabisa, atoe mtoto huyo nyumbani ampeleke katika shule hizo, mtoto ataingizwa katika shule na aweze kusoma bure. Na shule hizi ziko katika sehemu tofauti tofauti za nchi.
Naam.
Kwa hivyo, na ni shule za mabweni. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba watoto ambao wana ulemavu wanaenda shule, na nimeangalia na nambari za watoto ambao wa ulemavu vile wanavyoenda shule, na namba hii imekuwa ikiongezeka tukisonga mbele. Tunapoendelea hata sisi kama serikali kuangazia jambo hili, hata hiyo pia inasaidia wazazi kuweza kupata elimu na kujitokeza na kuongeza kuhakikisha kwamba watoto wao wanaenda shule mahali ambapo wanaweza.
Naam, Margaret, nitakuja kwako. Umesema kwamba shirika lako linafanya kazi kwa karibu sana na mashirika ya kijamii. Kwa mtazamo wako, mashirika haya ya kijamii yamefanya vya kutosha kuhakikisha ama kutetea haki za mtu ambaye anaishi na ulemavu nchini?
Haya mashirika yanajaribu sana kulingana na uwezo walio nao, na kama hawangekuwa, ingekuwa vigumu kwa sisi kuweza kukutana na hawa watu walio na ulemavu kwa sababu wengi wanafichwa. Na what they have done a lot ni kuelimisha wazazi na community ndio waweze kutokuficha watoto. Unajua kitambo walikuwa wanawaficha, unakuta mtoto amefungwa chains kwa sababu hawezi wachwa peke yake, lakini sasa kulingana na ile elimu wanayofanya katika community, hawa wazazi wameweza kujua kwamba ulemavu si kwa sababu ya uchawi, si kwa sababu ya makosa watu wazazi walifanya, lakini ni kitu kina happen na si kitu mtu anachoweza kukatizia. Ndio hii increase ambayo tumeambiwa ya kwamba watoto sasa ni wengi wanaenda shule ni kwa sababu ya hizi organizations. Na Sana sana wanafanya pia rehabilitation. Unakuta kama Kibera kuna organization tunafanya nayo inaitwa Nairobi Family Support Services, na wako Kibera katikati na wameweza kurescue watoto wengi sana, kwa sababu wakati mwingi unakuta mtoto ndio apate rehabilitation lazima atoke Kibera azunguke mpaka Mbagathi.
Naam.
Unakuta hiyo lazima alipe fare ndio aweze kufika Mbagathi, lakini sasa hawa wako ndani Kibera.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanaweza kuletewa watoto na kufanya rehabilitation, na tukifanya kazi pamoja na wao pia, hawa watoto kama wanataka surgery ambayo hawawezi wakapata within Kibera, tunaweza kuwapeleka hata kama ni Kijabe, wanafanyiwa surgery na wanapatiwa the assistive devices zile ambazo wanahitaji.
Naam, asante sana. Tukimalizia, kwa sababu naambiwa tumebaki na dakika moja, tungependa katibu atueleze kwa ufupi tu kuhusiana na mpango wa serikali kwa watu ambao wanaishi na ulemavu upande wa kodi. Kuna wale ambao wanapendekeza kwamba watu ambao wanaishi na ulemavu hawapaswi kutozwa kodi kabisa. Je, serikali ina mpango upi kuhusiana na walemavu upande wa kodi?
Sasa hivi tunavyoongea hivi, sera zetu zinatambua jambo hilo, na hakika mtu ambaye ana ulemavu halipi kodi yoyote anapoleta tuseme ni gari ama kifaa chochote ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Na kama ni mtu ambaye ana ulemavu anafanya kazi, halipi kodi ya mapato. Na kiwango hicho kimewekwa paka pesa za 100,000. Kama mtu anapata mapato ya up to 100,000 hatalipa kodi. Kwa hivyo unaona kwamba serikali inatambua. Na kama ni maneno ya ajira, retirement, wakati wa kuacha kazi, watu ambao wana ulemavu wanawacha kazi wakishafikisha miaka 65.
Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba kuna yani hiyo affirmative action ambayo serikali imechukua kuhakikisha kwamba tunatetea haki za watu ambao wana ulemavu. Na ndio nimesema kwamba hiyo ndio imefanya labda nchi ya Uingereza iweze kutambua kazi ambayo serikali hii imefanya chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na kuamua kwamba sisi ndio nchi ambayo itashikana nao kuwa na mkutano huo wa kimataifa kuangazia maneno ya ulemavu Uingerezani mwezi ujao.
Naam. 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 Naam, asante sana na shukrani sana, wakati wetu umekwisha, na mimi nashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito na kuweza kufika kwenye studio kuzungumzia mambo ambayo yanahusu watu wanaoishi na ulemavu. Pengine kuna yule ambaye hakuwa anajua mtu anaishi na ulemavu anaweza agiza gari lake bila kulipa kodi, lakini nadhani watu wanaweza pia amua kuwatumia vibaya, aseme wewe niagizie gari alafu usilipe kodi. Lakini mtazamaji, hayo ni mambo ambayo yanafanyika. Shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye jukwaa la KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Tukutane mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa za KTN leo.